Kwanza niwapongeze, hongereni kwa kuipata hii dhamana ya kusimamia kazi nyeti ya uchaguzi. Uchaguzi ni uhai, uchaguzi ni amani ya nchi. Wote tunajua mipango yetu yote wa mwisho kabisa kuitekeleza ni nyinyi. Kwa hiyo tunawaheshimu sana na tunatamani mtambue kwamba mmepewa dhamana kubwa, msiichezee. Nina vitu vichache ambavyo tunakutana navyo kwenye chaguzi ndogo tuweze kushare ili na nyinyi mtusaidie katika hilo. Ishu ya kwanza ni ya mawakala. Bila shaka mmewaeleza utaratibu kwamba kituoni hamtakiwi kuwadai kitambulisho. Mtapewa orodha, mtakuwa nayo. Akija unaangalia zile dokumenti ulizonazo na huyu ndiye mwenyewe. Ni eneo linalohitaji busara kidogo. Saa nyingine maamuzi yako madogo yanaleta sintofahamu katika kituo. Kwa hiyo tujiangalie katika hilo. Mwenye maamuzi ya mwisho kituoni ni nani? Utaipata hiyo nguvu kama unajitambua na unajua wajibu wako na unajua haki yako na unajua kwa nini uko pale. Wakala hana haki ya kuchukua daftari lako la wapiga kura kituoni, sawa? Kila chama kilipewa. Chama ndio kinatakiwa kimpe wakala wake daftari la kwenda nalo kituoni. Tunafahamu kwamba tume kabla ya uchaguzi wa 2020, baada ya kuwa na malalamiko ya watu kupoteza vitambulisho ama kadi ya mpiga kura, ilifanya maamuzi kupitia sheria kama ilivyo kawaida, inafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na maelekezo, iliruhusu vitambulisho mbadala. Bila shaka hilo tunalifahamu, si ndio? Mwanzo tulisema majina yaliyopo kwenye kitambulisho, kadi ya mpiga kura yafanane kwa mtiririko na yale yaliyoko kwenye kitambulisho mbadala, ikaleta shida. Ukienda kitambulisho cha uraia wanaanza na surname, sawa? Ukija tume tunaanza na jina la kwanza. Sasa hivi tunachosema whatever majina yanavyokaa, mradi yale matatu yapo bila kuangalia lipi limeanza, ili hiyo changamoto isiwepo. Sasa kuna makosa mengi sana yanayosababisha kura iharibike, lakini moja lina uwezo wa kusababishwa na msimamizi wa kituo. Naomba tujibie.
Mimi ninavyojua, kosa ambalo linaweza likatendwa na msimamizi mkuu wa kituo kiasi kwamba ikafanya ile kura ikaonekana sio halali ni pale msimamizi wa kituo atashindwa kupiga muhuri kwa ile karatasi ambayo mpiga kura
Haya, pigeni makofi. Nimevikumbusha kwa sababu ni njia mojawapo ya kukufanya usisahau hicho kitu. Ni vitu vidogo lakini vipo kwa mujibu wa sheria, na hatutumii busara linapokuja swala limewekwa kisheria na kikanuni. Tunatumia busara kwenye mambo mengine. Sawa ndugu zangu? La mwisho, uwepo wa wakala au kutokuwepo kwa wakala hakuzuii zoezi, tuliweke kichwani. Sawa? Lakini niwashukuru, niwatakie kila laheri.